Ufundi wa magari pamoja na umeme mdogo.
Mwaisasu Shemagi Kibwana
Hebu wasikia wanafunzi wakielezea mafanikio na matarajio yao baada ya kumaliza katika kuhitimu katika chuo hichi ndani ya miaka mitatu. Ungana nami kuwasikia ili kuweza kujua kipi umejifunza na kipi matarajio katika kuweza kuendeleza fani zao hizi walizozipata hapa ndani ya miaka mitatu katika chuo hiki cha VETA.
Saum. Fundi magari huyo jamani, piga makofi kwa fundi magari wa kike.
Ungana nami Ali Kinyunyu, mtangazaji wako wa NEY TV online. Uwe nasi, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa kusubscribe, kwa kufollow, pia na kwa kulike na kucomment chochote ambacho utanahisi kinafaa kukomentiwa kulingana na habari utakayoipata.
Ta
Asante sana.
Muwesa
NEY TV, na hapa nipo na mwanafunzi anayehitimu katika mahafali ya VETA mkoa wa Pwani mwaka wa tatu.
Saidi
Haya ni mahafali ya 13 na hawa ni wanafunzi wa miaka mitatu. Niko na fundi mwanamke, fundi wa magari. Atajitambulisha na ataelezea kipi anajivunia katika fani hii na anategemea nini baada ya kumaliza haya mafunzo.
Enoch ni umeme huyo.
Karibu.
Asante. Kwa majina matatu naitwa Happy Kennedy Muhesa, ni mwanafunzi wa ngazi ya tatu. Awali ya yote ninapenda sana kujivunia hichi kitu ambacho nakifanya. Hii fani ambayo ninasomea, niko proud nayo kwa sababu ni kitu ambacho niliweka effort, nikaamini kwamba ninaweza nikafanya, na nilivyojitoa kwamba hichi kitu kama wanaume wanafanya, hata mimi mdada ninaweza nikafanya.
Shabani
Nilikuwa na moyo mzuri wa kukifanya moja kwa moja.
Edita Edward
So nilitoa time yangu kwa ajili ya kujifunza na ninashukuru kwa sababu nimekutana na walimu na mazingira yalikuwa ni mazuri na mazingira rafiki pia, kwa sababu hata wale ambao nimewakuta wanaume ni wengi ndio kwenye fani, lakini ushirikiano wao ni mzuri, tunashirikiana nao vizuri.
Edita Kayaga Abdalla Isa
Lakini pia napenda kuwashukuru mkuu wangu wa chuo, msajili pamoja na walimu wote, kwa sababu even sisi ni wanawake lakini wametupokea vizuri sana kwenye fani ya magari. Japo wanawake wengi mtaani mkiangalia mnaona kama ni fani ambayo ni ngumu, lakini ukijitoa kama mdada, ukichukulia kama ni fursa, basi unaweza tu kaifanya.
Protas Veronica Faro
Kwa mimi niko proud kwa kile ambacho nakifanya, kwa sababu ninaamini hichi ninachokifanya leo kinaweza kikawa nafasi yangu ya mimi kupata pesa kesho, kwa sababu hii pia ni fani kama fani zingine.
Matilda Tilda huyo fundi umeme wetu.
Kwa hiyo nawashauri na pia ninawashawishi wasichana wenzangu ambao mko mtaani, msiogope, kwa sababu hizi ni fani kama fani zingine, na pia tunawakaribisha sana VETA, japo sisi tunaweza tukawa tunaondoka, lakini mazingira yako open sana kwenu.
Komo huyo fundi umeme hao.
Karibuni kwa ajili ya kujifunza, mpate ujuzi ambao unaweza kuja kuwasaidia pia kwenye maisha yenu.
Mary Daudi fundi wetu umeme hao.
Nikizungumzia fani yangu ya magari, ninawakaribisha sana kwa sababu chuo cha VETA ni kizuri, VETA Pwani wanafundisha vizuri, lakini pia hata practical zake wako vizuri. Na kama ni mdada, ukitoka ulikokuwa umetoka ukiwa umejipanga vizuri, basi unakaribishwa, unapokelewa na kwa upendo kabisa.
Komba Komba David Komba
Pamoja na mafanikio, pamoja na utashi wako wa kusoma hii fani, changamoto gani ambayo ulikutana nayo unatamani kama serikali au kama jamii au kama chuo kuishughulikia ili kulitatua hili tatizo?
sajili. Taganywa
Naweza nikazungumzia hakuna kitu ambacho kinakuwa kizuri moja kwa moja.
Sheila.
Kuna vile vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri, lakini kila kizuri kina changamoto yake. Kuna wakati hasa kipindi ambacho tunakuwa tunaenda kufanya field, tunashukuru kwa wale masupervisor wengi ambao wanakuwa wanatupokea, lakini nilikuwa si kwamba ni changamoto, lakini naweza nikatoa kama suggestion kwa wale ambao mnakuwa mnatupokea maeneo yetu ya field, hasa watoto wa kike kwa fani ya umeme, kwa fani ya magari ambao ninasomea, wengi wanakuwa wanatupokea wakituangalia kama ni watu weak sana, kwamba tunakuwa tuna uwezo mdogo wa kufanya kazi, lakini tunaomba watuamini kwamba tumejifunza na tunaweza tukafanya kwa vitendo.
Maria Matias Maria fundi umeme Maria hayupo. Mariam Yovela
Kwa hiyo watupe fursa ya kujifunza zaidi kuliko wanaume, kwa sababu wanaume inaonekana ni moja kwa moja ni watu ambao wanaijua vizuri, lakini mwanamke pia akipewa nafasi, akijifunza, akipewa uhuru wa kujielezea na kufanya kazi vizuri, anaweza akafanya.
Selemani Kasimu Nola
Matarajio yako ni yapi baada ya kumaliza hii miaka mitatu? Matarajio ni yapi? Unaendelea kusoma au utafanya nini ambacho na matarajio yako katika baada ya miaka mitatu?
Nashukuru kwa miaka yangu mitatu ambayo nimeifanya, lakini kwa sasa hivi mimi kama mwanafunzi ambaye nitakuwa ni muhitimu, ambaye nitakuwa nikisubiri matokeo yangu ya ngazi ya tatu, nitatamani sana kuingia kwenye sehemu za viwanda, kwa sababu viwanda saizi ni vingi sana. Tupate fursa tofauti na za darasani, maana tumeshika madaftari kwa muda mrefu kidogo.
Haya, tunaenda rapid refrigeration and air condition.
Tunataka tujaribu kuingia kwenye sehemu zingine kama za viwanda, tuone changamoto ambazo wanakutana nazo ili tuweze kuvifanyia practical vile vingi ambavyo tumevisoma upande wa theory.
Xavier.
Kwa hiyo kwa muda mfupi nitajichanganya sehemu za viwanda. Tunaomba nafasi, tunaomba mtupokee vizuri, lakini tukiwa tunasubiri matokeo yakitoka vizuri, Mungu akisaidia, basi tutaendelea.
Ziada Peter, yes, fundi wetu huyo maviyoyozi na
Asante sana.
Asante.
majokofu.
NEY TV nipo pia na mwanafunzi mwingine ambaye katika mahafali ya 13 katika hii miaka mitatu, huyu ni mmoja wapo wa wanafunzi waliohitimu.
Diana David
Amehitimu katika umeme mdogo. Umeme mdogo anajifunza ndani ya miaka mitatu. Atatuelezea mafanikio yake na nini kilimu hasa Akahimiza kufanya umeme. Watu wanaogopa umeme kupigwa shoti, lakini yeye akaamua kujitoa mwanga na kujifunza. Atajitambulisha, lakini pia ataelezea mafanikio yake na nia nini ya kujifanya kujifunza. Karibu sana.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Baraka Samson, ni mwanafunzi wa fani Electronics mwaka wa tatu. Namshukuru Mungu niko hapa tangu mwaka wa kwanza 2021 mpaka leo hii namaliza katika chuo hiki hiki. Fani hii ni fani nzuri sana kwa maisha ya sasa kwa sababu inaenda na teknolojia na nimejifunza vitu vingi sana baada ya kuingia kwenye hii fani kwa sababu inakupa vitu ambavyo vina uhalisia. Unasoma, baada ya hapo unaenda kwa vitendo na unaona matokeo ya kile ambacho umejifunza. Kwa hiyo najivunia kuipokea hii fani kwa sababu hata nikitoka hapa, hata kama sitoajiriwa kwa wakati sahihi ambao nataka mimi labda kwa sasa hivi, bado na uwezo wa kujiajiri kwa kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo viko sokoni kwa sasa hivi bila wasiwasi, na nikapata faida kubwa sana kwenye maisha yangu.
Ndio. Sasa tuna umemaliza baada ya miaka mitatu, kwa maana umeshamaliza. Changamoto ni zipi ambazo unaweza ukahimiza hasa katika chuo wao unaoacha, kwa maana wanaokufuata wewe, lakini pia tunahitaji watu kama nyinyi kuwa wabunifu. Kipi ulibuni katika hii miaka mitatu ambacho unahitaji wale kuwepo wakiendeleza au wakiboresha pale ulipokomesha?
Wakati mgeni rasmi ameingia kwenye makarakana, hasa karakana letu, tumetengeneza pale tena, nimeunda mimi mwenyewe kadi ambayo yenyewe ina operate AC motor ambayo yenyewe pump motor ambayo inaweza kupump maji. Tenki likijaa inajizima automatic. Tenki likiisha maji baada ya matumizi inajiwasha automatic, hata ukiwa wapi maji hayawezi kuvuja kwa sababu ya ile mtambo. Kwa hiyo kitu kikubwa ili uweze kujua vitu vingi, kwanza juhudi yako wewe mwenyewe binafsi. Kwa mfano hiyo mimi sijafundishwa na mwalimu, ila nimekaa tu baada ya kupata ile skills kwamba nifanye nini ambacho kitaweza kuonekana, na wamefurahi sana pale. Pia kitu kingine nimetengeneza automatic na niliu inayohusika na taa na kutoka kwenye sola, umeme wa DC tunaobadilisha kuwa AC kwa ajili ya matumizi. Unaweza kuangalia TV na kupiga pasi kama kawaida. Umeme wa TANESCO ukikatika bado sola tumechange, kwa bado maisha yanakuwa ni yale yale. Kwa hiyo cha msingi ni juhudi.
Unaambia nini sasa hao unaoacha, kwa maana ya mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, unawasia nini katika kujifunza hii taaluma, isionekane taaluma tu ya watu ambao wamekurupuka wanataka tu kucheza chezea umeme? Unawasia nini?
Anacho wahusia kwamba wanapojifunza, wanapopata elimu kutoka kwa walimu wao, wajibidishe kwenye swala la vitendo, kwa sababu sasa hivi mafundi maana yake ni kwa vitendo. Kwa hiyo na kama ni kwa vitendo, wajibidishe kwenye vitendo ili waweze kuwa bora zaidi kwa ajili ya faida za baadaye. Nje ya kuwa na bidii utatoka kama ulivyokuwa, utasoma kawaida tu kama magazeti. Unaweza ukajaza mtihani vizuri ukafaulu, lakini by practical ukienda kiwandani hauna cha kufanya kwa sababu haukujibidisha kwa vitendo. Kwa hiyo juhudi ndio jambo la msingi.
Asante sana
Asante.
ndugu mtazamaji, pia nipo bado na fundi mwingine. Hawa ni mainjinia, injinia wa miaka mitatu, amehitimu katika chuo cha VETA mkoa wa Pwani. Nipo naye hapa, atajieleza yeye amejifunza umeme wa majumbani. Umeme wa majumbani tunavyojua mambo ya wiring, mambo ya kubeba nguzo kwa maana ya TANESCO, mambo ya shoti, mambo ya kuunganisha vitu mbalimbali. Jitambulisha afu pia ueleze nini kimekusukuma mpaka ukaamua kusomea hii taaluma.
Kwa majina naitwa Mboni Mkomwa.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Mboni Mkomwa, ni mhitimu wa level 3 kwa fani ya Electrical Installation, na nilipenda kusoma kozi hii kwa sababu nilikuwa na ndoto za kuwa engineer wa umeme hapa Tanzania. Na pia tunavyosema electrical installation kwa Kiswahili tunamaanisha kwamba umeme wa majumbani. Tunavyosema umeme wa majumbani hatumaanishi tu kwamba unahusika labda tu na mpaka jengo kama jengo, amna. Kwamba tuna viwanda pia, tuna nyumba, kuna watu wanatengeneza magodown. Kwa hiyo tunafanya zile installation za nyumba na installation za mashine kubwa. Kwa mfano labda tunatumia mota za 3 phase kufanya installation. Tunawasha vitu tunaita reverse forward, tunawasha vitu tunaita star delta, vyote kwa ajili ya kuendesha mashine. Na installation kama hivyo kwamba ukiwa una nyumba yako tunakufanyia wiring, tunakuwekea taa na mifumo, unatumia vifaa vya umeme. Hauwezi kutumia kifaa cha umeme mpaka tukuwekee hiyo installation ya umeme.
Najua katika hizo mambo ya umeme pia kuna ile mambo ya security, si ndio? Sasa nilikuwa nataka kujua kwa maana ya changamoto gani ushafanya field, si ndio?
Changamoto gani unazokutana nazo katika field? Maana wanaamini kwamba mambo wanaopanda juu nguzo, wanaopanda wanaofanya umeme, wengi wanaamini ni taaluma ya wanaume. Changamoto gani unakutana nazo na unawasia nini ambao watakao wapokea, aidha ni wateja au ni mabosi kwa maana ya kazi unazoweza kufanya?
Tukisema kwenye upande wa field, changamoto zipo. Kwa mfano unaweza ukaenda field kiwandani, unaweza ukaenda field TANESCO. Kwa field za TANESCO utakutana na mambo ya transformer, utapanda nguzo kama ulivyosema, lakini katika field za viwandani tutakutana na mashine kama hizo mashine za three phase, mashine kubwa ambazo zinatumia umeme mkubwa. Sawa. Kwa hiyo katika kufanya zile installation kuna mambo mengi, kuna kupata shoti, kuna uharibifu wa vifaa, kuna kuumia. Hizo ni changamoto ambazo fundi umeme unakutana nazo, lakini pia kuna uwezekano kabisa wa kujizuia. Kwa mfano kuvaa safety, kwamba wewe ni fundi umeme unatakiwa uwe una buti, safety buti, uwe na gloves, uwe na koti lako pia. Kwa hiyo ni vitu element, ni vitu ambavyo vinaweza kukuzuia kupata hayo madhara. Lakini pia kuna labda ukikutana na issue kubwa sana, labda mlipuko, labda ndio unaweza ukawa affected na hivyo vitu. Kwa hiyo na TANESCO pia ni hivyo hivyo kwamba utapanda nguzo, utafanya hizo kazi za umeme, lakini pia katika mambo ya transformer kufunga pia changamoto hazikosekani, ziko kila sehemu. Kwa hiyo ndio mambo kama hayo.
Unawasia nini sasa wanawake ambao wana nia kufanya hivi lakini wanakatishwa tamaa katika kujua hiyo fani?
Kuhusu kukatishwa tamaa, naweza nikamwambia kama binti kama mimi au kama anaweza kawa ana umri mkubwa kidogo au mdogo kwangu, kwamba ajiamini yeye mwenyewe kwanza. Jiamini wewe mwenyewe kwanza kama unaweza ukafanya kitu. Ukishajiamini wewe mwenyewe kama unaweza ukafanya kitu, ukipata na support, naamini kabisa kwamba utaweza.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Hii ni NEY TV, bado tupo tunaendelea na kupata maoni tofauti tofauti kwa hao wahitimu wanaohitimu miaka mitatu, na hii ni mahafali ya 13 katika VETA mkoa wa Pwani. Wewe ni fani ya hapa nipo na fani ya ushonaji, wabunifu wa mavazi, wabunifu wa mitindo kwa maana ya muonekano wa mavazi. Tungependa kujua jina lako, lakini pia tupende kujua nini kimekusukuma. Siku hizi kuna mafundi wamekuwa ni wengi sana, lakini ukasema hapana, wacha mimi niingie. Lakini je, pia ulianza kushona kabla ya kujifunza au umekuja kujifunza ndio unakuja kushona? Karibu. Angalia tu kule, nimekushikia.
Asante, asante.
Angalia tu kule.
Kwa majina naitwa Abel William Mwansasu.
Sauti kidogo.
Nasoma fani ya ushonaji. Kusema kweli sijawahi kushona kabla kuja hapa kusoma, ni kwa sijapata mafunzo yote kujua kusoma, manake ni kwa sijui hata kuendesha mashine yenyewe ya kushona. Lakini tangu nimekuja hapa na jinsi ambavyo walimu wamejitahidi kufundisha na kutufundisha namna ya kubuni mavazi, mpaka sasa nahitimu mwaka wa tatu najua kushona nguo mbalimbali, suti, nguo za maharusi. Vile vile nipende tu kuambia kwamba fani ya ushonaji imenipatia manufaa makubwa sana. Mwaka wa kwanza na wa pili nilikuwa nakaa ndani boarding, lakini mwaka wa tatu nakaa nje. Hivyo imenipelekea na kuwa napata fursa nyingi za hata nikitoka shule naenda kushona nguo napata hela. Nipende tu kusema ukweli, tangu nianze kusoma fani ya ushonaji hata nimekuwa nikitengeneza hela nyingi ambazo nilifanya mimi mwenyewe, hata mazingira yangu ya nje naweza kuishi, kodi nalipa mwenyewe, na vile vile baadhi ya ada nakuwa nachangia wazazi. Nipende tu kusema kwamba mafundi wapo wengi mtaani, na ufundi ni kwamba inatabidi fundi uwe mbunifu, lakini inawezekana kuna mafundi wengi lakini kama sio wabunifu huwezi kupata wateja. Hivyo nilivyokuja hapa nimeweza kujifunza kushona na vile vile kuwa mbunifu. Kwa hivyo ubunifu wangu ndio ambao utanifanya mimi nipate wateja wengi kuliko wale mafundi ambao wapo mtaani ambao ndugu mtangazaji kasema ni wapo wengi sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kusoma VETA Pwani na kupata hiki nilichopata, na naamini nikienda mtaani hata kama ajira zitakuwepo hazipo, nitaweza vile vile kujiajiri mwenyewe, maana hata kujiajiri kwangu mimi kupitia fani yangu haihitaji gharama nyingi sana. Ningepata tu hata nikiwa nasonea barazani kwangu, nikiwa nimepata mashine moja ya cherehani, naweza kufanya kazi, wateja ndio ambao wataweza mimi kuniinua na kupata mtaji mkubwa.
Kuna tabia moja ya mafundi kutokuwa uaminifu, na mgeni rasmi pale amezungumza kwa maana ya polisi kata amezungumza kuwa uaminifu katika uwajibikaji wa kazi. Unaahidi nini baada ya kurudi mtaani? Kwa maana sikukuu zinakuwa zinapambana na kazi zinakuwa ni nyingi. Ubunifu umeeleza, ubunifu ni sehemu moja muhimu sana katika kuboresha kazi ili kuonekana tofauti na mwingine. Lakini Kuna ule utapeli umeonekana, fundi umeonekana matapeli sana, unaahidi nini ambapo utapeli mtaani?
Kusema kweli ndugu mtangazaji, mimi hapa nasoma masomo 7. Kuna somo linaloitwa entrepreneurship, ujasiriamali. Kuna somo linaloitwa life skill. Haya masomo yananifundisha mimi namna kumhudumia mteja na namna kuishi na watu vizuri. Na tunafundishwa topic mbalimbali pia namna kumfanya mteja hawe akuletee wateja wengine. Hivyo kwa jinsi ambavyo nimepatiwa mafunzo na namna ambavyo nimekuwa na uzoefu, hivyo napenda kuahidi kwamba kwa sababu nahitaji fani yangu ikue na nategemea fani yangu kwamba ndio itakanifanya mimi niwe na maisha mazuri. Siwezi kuwa fundi mbabaifu kwa maana natambua sana thamani ya wateja.
Asante sana ndugu mshonaji mbunifu, tunategemea maisha bado utakuwa mbunifu mmoja mzuri. Na mimi nishonee suti, au sio?
Hamna shida sana.
Asante sana.
Asante sana ndugu yangu.
NEY TV bado tupo katika viwanja hivi vya VETA mkoa wa Pwani. Hapa nipo na mhitimu wa miaka mitatu kwa maana ya VETA, amehitimu fani ya ufundi majokofu na viyoyozi. Joto limekuwa kubwa sana, joto limekuwa kali sana, na sehemu za baridi, baridi limekuwa kali sana. Tunahitaji joto. Atatuelezea nini kimemsi kufanya kujifunza fani, lakini pia ameshawishikana nini katika fani. Ni fursa hii aliyoiona kwa maana ya joto kuwa kali sana na baridi baadhi ya sehemu, au ni yeye kuna mtu amejifunza labda amekupa kutoka sehemu. Atajitambulisha lakini pia ataeleza. Karibu.
Asante sana mwandishi wa habari, naitwa Ziada Peter Ndanga. Nimesoma fani ya refrigeration and air conditioning au majokofu na viyoyozi kwa Kiswahili. Nimependa na nimevutiwa kusoma fani hii kwa sababu wengi wanaifikiria fani hii kwamba ni kitu kidogo sana, kwamba ni upande tu wa mafriji na viyoyozi, lakini ni tumesoma na tukajua aha, kuna uwanda mkubwa sana wa hii fani. Kuna uwanda mkubwa sana especially, yani unakuta refrigeration ni imepanuka kwa viwango, maana yake kwamba kuna commercial refrigeration, maana yake ma cold room ya kuhifadhia nyama, samaki, na unaweza ukasafirisha samaki na nyama umo kwenye ndege, unaweza ukasafirisha pia usipate madhara yoyote. Vitu vinafika shwari, vinaweza vikakaa zaidi ya siku 40 na kuendelea kulingana na temperature inayotakiwa. Una maintain tu, unasafirisha mzigo wako kwa urahisi vizuri kabisa, then mambo yanakuwa sawa kabisa. Unakuta kuna mitambo mikubwa ya air conditioning. Air conditioning ni imetanuka, ni ipo katika viwango. Air conditioning inatumika, unatumia control moja, una control jengo lenye gorofa zaidi ya 40 hadi 120 kwa kutumia mtambo mmoja. Unaona ilivyo kubwa eh? Kwa hiyo nimevutiwa sana kwa sababu fursa zipo, ajira zipo, sio kwamba hazipo, ajira ni zipo tena kwa uwanda mkubwa sana. Sisi tusome, ukiwa na level ya juu unaajiriwa vizuri, unapewa pesa nzuri, mshahara ni mizuri. Kwa hiyo karibuni sana na wengine nashauri.
Una ushauri nini sasa baada ya mahitimu ya miaka mitatu? Unatema kwa maana matarajio yako kwa maana ya chuo hiki cha VETA kipanue nini katika ufundishaji? Maana umesema kuna elimu ya juu.
Yeah.
Na tegemea hii elimu ndio elimu ya miaka mitatu ndio basi, kuna au inaendelea hapa?
Hatuishii hapa, elimu haina mwisho. Elimu ukitoka hapa unaenda diploma, diploma miaka 3 unaendelea mpaka PhD elimu. Elimu ipo vizuri, haishii hapa, tunaendelea mbele, viwango vya juu, mishahara inaongezeka na mambo yanazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo elimu haijafikia mwisho.
Unawashauri nini sasa wale wanaolalamika wakiwa ndani wanalalamika joto kali, wakiwa sehemu za baridi wanalalamika baridi kali, kutumia taaluma yenu nyie kwenda kuwekea hizo majumbani, nyumba binafsi, achana na ofisi sasa. Unaambia nini ambao ni bei yake inakuwaje na gharama yake inakuwaje, kama ni fupi basi waweze kuitumia kwa sababu ina faida moja hapo.
Asante. Kwa hili swala nawashauri, kuna mahali kuna baridi, sio kwamba hawawezi kafungiwa AC. Wanaweza kafungiwa AC, lakini tunawafungia indoor, inaweza ikaleta ubaridi ndani au ikaleta joto ndani. Kwa hiyo tusiogope, tufunge AC. AC unaweza ukatumia kuleta joto au kuleta baridi. Kwa hiyo ina faida pande zote. Sawa. Kwa hiyo nawashauri sana, kweni na amani, kwenye joto tupo, kwenye baridi tupo, kukuletea unachotaka kwa wakati sahihi.
Kwa hiyo kuna uwezekano dada kama tunavaa makoti au sio?
Kabisa.
Asante.